Asante. Leo kamati ya kudumu ya Bunge inahitimisha ziara yake ya kutembelea wakala wa nishati vijijini, yani REA. Ziara ambayo kazi ambayo tumeanza tangu jana kwenye mkoa wa Manyara na Arusha. Tulipata nafasi mkoa wa Manyara kufika kijiji cha Masare. Lakini Arusha pia tumeenda kijiji cha Mswakini Juu, wilaya ya Monduli. Lengo lilikuwa ni kuangalia, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa hela nyingi sana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini, yani REA, kupitia REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, ni mabilioni ya shilingi ambayo yametolewa. Kwa kama kamati tumekuja kuangalia kwanza miradi yenyewe kama imetekelezwa. Tukiwa pale Masare tumepata nafasi ya kuongea na wananchi, lakini pia na uongozi wa kijiji husika, na sisi wenyewe tumethibitisha kwamba umeme umefika kijijini pale, na wananchi wanayo hamu na wanayo furaha ya kuona umeme umefika na wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi kwa kutumia nishati hii ya umeme. Kwa hiyo kwanza tumeona kwamba umeme umefika pale, lakini pia hata kwenye mkoa wa Arusha Monduli pale kijiji cha Mswakini Juu, tumeshuhudia pale umeme umefika. Kama kamati tumeridhishwa na kazi ambayo inafanywa na REA, kwa maana ya REA awamu ya tatu. Umeme unaenda mpaka vijijini unafika kweli, na tija ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha imeweza kuonekana. Maana watu wanayo furaha na wanatumia umeme kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tumeona wako ambao wanafanya mashine za kusaga, lakini pia kwenye huduma za kijamii mashuleni, lakini pia na kwenye zahanati tumeenda kote huko, wananchi wanafurahia kwa sababu wanapata huduma, mambo yao yameboreka mengi sana kupitia umeme kufika. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwa niaba ya kamati kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kwa kuendelea kupeleka fedha nyingi kwa ajili ya kuwafikia wananchi vijijini. Wananchi kwa kweli tumeshuhudia pasipo na shaka kwamba wanafurahia sana ujio wa umeme na imebadilisha kabisa maisha yao ya kila siku. Lakini pia nipongeze Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, lakini pia na REA wenyewe kwa kazi nzuri ambayo wanafanya ya kuhakikisha kwamba wanapeleka umeme vijijini. Ziko changamoto ambazo tumeziona, hatuwezi kung'ata maneno. Wako wakandarasi ambao kwa kweli spidi yao sio nzuri sana, na tumetoa maelekezo mahususi kwa maana ya kwa wakala kuhakikisha kwamba anawasimamia kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba wanafikisha umeme kwa wakati kama mikataba yao inavyotaka. Lakini pia kwa wale ambao wameonekana kabisa kwamba ni wazembe waliopitiliza, basi watambulike na orodha yao iwe wazi ili kesho na kesho kutwa kwenye miradi mingine wasiweze kupata kazi sehemu nyingine.